Tusonge nyuma kidogo, tutengeneze kitu inaitwa checklist. Unajua kitu inaitwa checklist? Checklist ni kama manifesto, because service delivery is driven by manifesto, na manifesto inasukuma service delivery, na services ile unapeana ndio inafuata ile pesa imetoka Nairobi au pesa ambayo tumerokota hapa. As a county, I think we are just working, and we may be blame Paul for nothing. Maybe we have no checklist. Sasa Paul cannot know what is working and what is not working. Because when you look at our health sector, it is totally collapsed. Wale watu wote ambaye wamegonjeka, ukisoma eulogy yote ya watu wamegonjeka Busia na kukufa, utakuta either alitibiwa Kisumu ama alifariki akikimbizwa Bungoma au akikimbizwa Kakamega. Busia is nowhere. Eh? Na sasa watu bila afya utaongoza nini? Paul is here kwa sababu pengine hakuna checklist, naweza laumu yeye bure. Paul alisahau kuleta mbegu, na mbegu na fertilizer ndio backbone ya uchumi ya Busia. Any government in Busia must put its effort in agriculture because that is the only intervention of management of levels of poverty. You get what I'm saying? Mambo ya barabara ni vile vile. That is why saa ingine nyinyi mnaona sisi tunazozana na Paul kidogo, tunasema kwamba Paul has failed. We want to form a government ambayo itakuja kuinua Busia. We have lost 15 years of devolution. You have experiences from Murang'a, from Kwale, from everywhere. People are inventing new things every day, opening new hospitals, opening roads. Busia utakuta tu ni mambo ya kufurugana iko kwa TV. Either iko hii ACC, ama gavana amekasirika kigawa mahindi, mambo kidogo kidogo ndio inatusumbua. Eh? So ile mimi ninasema na hii namaliza kwa kusema hivi, sisi wote, huyu Paul sisi ndio tuliweka yeye kwa kiti. Mimi uliza Paul, breakfast ya kwanza alikula akitafuta kura Teso, ilikuwa kwa nyumba ya nani? Kwa hivyo leo mimi nikipigana na Paul hii kiti, wakati mimi nilisaidia Paul miaka yote, alijua mimi ni Mteso, si mimi nilijua yeye ni Mluhya. I'm saying that because I'm seeing something circulating in the social media. Kuongea mambo ya Waluhya na nini na Wateso. Ugatuzi haijui kabila. Ugatuzi inajua nini? Service delivery. That is all we are talking about. Don't be diverted. Sisi tuulize hospitali iko wapi? Barabara iko wapi? Mnajua saa hii hata wafanyakazi wa serikali najua wako hapa wengi leo. Hii watu wafanyakazi wa serikali ya Paulo hata mshahara hawajui watapata lini. Wako hapa. Hata huyu majority atakwambia mshahara hajapata mwezi 3. Na Odilo iko hapa. Odilo, wewe peleka mshahara majority wapi? Eh? You know, this is our county. Nobody can take advantage of us in this county. Hey, kama iko serikali iko, give services. If you don't give services, you give exit. Kwa hivyo mimi nasimama hapa nikiwa naongoza wasomi ya Busia, tukisema kwamba sisi nataka kutoa Paul kwa kiti, sisi nataka kuunda serikali 2027 ambayo italeta afya, ambayo italeta barabara, ambayo italeta mambo ambayo ugatuzi natakana kufanya. Do you know today, mnajua leo ukitoka Kisumu ukienda Uganda, wewe utatembea hiyo town mpaka ufike customs ndio ujue kwamba sasa umevuka wapi. Supposing Paul had done an office, kusema ofisi ya gavana. Sasa Paul rafiki yangu, wewe tulikubaliana uje usaidie watu ya Busia.
Umemaliza mwaka 4, hata ofisi ya governor hakuna. Sasa hata tukitaka kutafuta governor tutapata wewe wapi? Wewe unataka kutembea kwa barabara kama Money Changer? Eh? Ati tunamalizana mahali tunakutana. So we have a lot of basic things that we need to put place in this county. And I decided to say this when all of you are here, nyinyi ni wasomi, so that we argue on a point of information. Uchaguzi hii haitaamuliwa na panga, haitaamuliwa na jembe, haitaamuliwa na ukabila, haitaamuliwa na chama. Chama, watu ya Busia mchunge chama, ndio inaletea si shida. Haitaamuliwa na chama, itaamuliwa na kulingana na vile serikali imepeana huduma. Mimi nakutakia nyinyi heri, mufikirie hiyo maneno. Mungu asaidie sisi, Mungu asaidie.